Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wananchi wa Ukraine wakimbia kuokoa maisha yao huku majeshi ya Urusi yakiongeza mashambulizi kwenye maeneo ya raia. Ukraine yatupilia mbali pendekezo la Urusi la kutaka raia wanaokimbia vita kutafuta hifadhi Urusi au Belarus. Huku joto la uchaguzi nchini Kenya likianza kupamba moto, naibu rais wa Kenya amebebesha lawama kiongozi wake wa sasa kwa kushindwa kutekeleza ahadi.
Shida ya handshake ni kwamba kulikuwa na utapeli mwingi na ukora mwingi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ukraine imekataa wazo la Moscow la raia wa Ukraine wanaokimbia mashambulizi ya Urusi kutumia ukanda salama wa misaada ya kibinadamu kutafuta hifadhi Urusi au kwa mshirika wake Belarus. Serikali mjini Kiev imesema pendekezo hilo halina maadili kabisa wala utu, na si kwamba watu wanatakiwa kuruhusiwa kukimbilia maeneo yaliyo chini yanayoshikiliwa na jeshi la Ukraine. Tutazame picha hizi za karibuni kabisa. Watu hawa wanasaidiwa kuondoka mji wa Irpin nchini Ukraine karibu na Kiev, wakitumia mabanzi ya mbao kuvuka mto baada ya daraja muhimu kuharibiwa. Majaribio mawili ya kuwasaidia raia kuondoka mwishoni mwa juma yalishindikana, huku Urusi na Ukraine zikishutumiana kuhusu kusitisha mapigano kwa ajili ya misaada ya kibinadamu. Mamlaka nchini Ukraine zinasema mashambulizi ya maroketi yameendelea kwenye maeneo ya makazi ya watu katika miji kadhaa, na Urusi imeshindwa kuhudhuria katika mahakama ya kimataifa ya haki mjini The Hague ambayo inatarajiwa kutoa hukumu ya dharura inayotaka Moscow kusitisha uvamizi wake. Tutazame hali ya hivi karibuni katika maeneo kupitia hii ramani. Maeneo hayo yenye rangi nyekundu yanaonyesha maeneo yanayodhibitiwa na vikosi vya Urusi. Miji mikubwa nchini Ukraine, Kiev na Kharkiv, bado iko mikononi mwa serikali ya Ukraine na jeshi. Kherson ulio kusini mwa nchi kama unavyoona hapo ni mji pekee mkubwa ulioangukia mikononi mwa Urusi. Na kumbuka Crimea ilimegwa na Urusi mwaka 2014, huku maeneo ya mashariki yanayofahamika kama Donbas yakiwa yamedhibitiwa na makundi yanayoiunga mkono Urusi wakati wa mwaka huo huo. Nguvu kubwa ya vikosi vya Urusi bado iko maeneo yanayozunguka mji wa Kiev na kuna tahadhari kutoka mamlaka za Ukraine ya mashambulizi katika mji mkuu. Na kutoka Afrika Kusini, rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma, unamwona hapo, amemuunga mkono rais wa Urusi Vladimir Putin katika mgogoro unaoendelea Ukraine, akimtaja kuwa ni mtu wa amani. Katika taarifa iliyotolewa na taasisi yake, Bwana Zuma amesema uamuzi wa Rais Putin wa kuivamia Ukraine ulikuwa wa halali. Bwana Zuma aliondolewa madarakani kwa nguvu mwaka 2018 na chama chake cha ANC kutokana na tuhuma za ufisadi. Anakana kufanya makosa yoyote. Na tukiangalia katika taarifa hiyo, mwandishi wa BBC Jeremy Bowen amepita katika miji kadhaa nchini humo na kushuhudia wakati mgumu wa mashambulizi kutoka kwa majeshi ya Urusi, ikiwa ni siku ya 12 tangu mashambulizi hayo kuanza. Majeshi ya Urusi yamejiingiza katika kile kinachoitwa hofu ya uharibifu katika mji wa Irpin ambao upo karibu na jiji la Kiev, huku pia vitongoji vingine vilivyopo ndani ya mji huo vikishambuliwa vikali wakati ambao vikosi vya Urusi vikiukaribia mji mkuu. Jeshi la Ukraine limeonya kuwa Moscow imeyaweka tayari majeshi yake kushambulia Kiev. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa hii.
Mashambulizi ya Urusi yanaweza kuvunja ari ya Ukraine kupambana, lakini si hilo halijatokea bado. Wanalazimika kusonga mbele mpaka dakika ya mwisho. Familia hizi zinaendelea kuvumilia kuacha makazi yao, hasa wakati wa vita. Ni hatua kubwa sana. Wanaelekea mji mkuu, bado hawajafika, lakini zimebaki kilomita 15 tu. Mwanamke wa kuheshimika, mvumilivu wakati wa mapambano. Ukweli ni kwamba kama ilivyo kwa Warusi na wa Ukraine, wanahangaikia hatima yao. Vikosi vya Ukraine vilirejea Irpin, na hii ndio sababu ya raia wake kuondoka. Waandishi wa habari walijaribu kusaidia majeruhi.
Familia ya baba, mama na watoto wawili waliuawa kwa shambulio lingine. Hii ilikuwa ndani ya mji unaolengwa na Urusi, ikijaribu kuimarisha mashambulizi yake. Raia wanavuka katika daraja lililolipuliwa ili kupunguza kasi ya uvamizi wa Urusi endapo watauchukua Irpin. Raia wanatakiwa kulindwa kwa sheria za vita. Mashambulio ya Urusi yalikuwa karibu sana. Kulikuwa hakuna namna zaidi ya kuyazuia. Nipo salama, anasema, tusonge mbele. Mtu huyu mwenye ulemavu hakuweza kuvuka ukingo wa mto bila kusaidiwa. Huyu ni mwandishi wa habari wa BBC akiwa eneo la tukio.
Kuna shambulio linakuja kutoka kwenye mzinga. Kuna raia wengi eneo hilo, familia zinatoka. Kuna msichana na mbwa wake wanatembea. Hii ni pembe ya mji ambao Urusi imefanikiwa kuuchukua.
Raia walikuwa mstari wa mbele, lakini Warusi wamekuwa wakijaribu kusambaratisha kituo cha mizinga cha Ukraine. Majeruhi na waliookolewa wamepelekwa kituo maalum kilichopo kitongoji cha karibu. Walikuwa bado kwenye eneo la mashambulizi ya Urusi, lakini kwa sasa wapo salama.
Я очень много прослужил.
Vladimir ana miaka 85, ni veterani wa jeshi wa miaka 30 tangu enzi za jeshi la Kisovieti. Nilitumikia jeshi miaka mingi, anasema. Atawasambaratisha hawa mafashisti vipande vipande kwa sababu wanaua watu bila sababu. Wakiwa njiani, wamebeba wanachoona muhimu, wakiwemo mbwa na vitu vya kuwafariji. Msichana huyu anaelezea alivyojisikia wakati anavuka daraja.
Oh, it was a miserable feeling.
Zilikuwa ni hisia mbaya. Tuliogopa, tulitishika, ilikuwa mbaya sana.
It was the horrible way.
Wamefika jijini. Ilikuwa ni siku mbaya kwao, lakini kwa vikosi vya Urusi hayakuwa mashambulizi kamili. Endapo vitaamua kufanya mashambulizi makali, itakuwa ni siku mbaya zaidi ya hii. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusiana na huu mzozo unaoendelea kati ya Ukraine na Urusi unaweza kupata taarifa zake moja kwa moja kupitia tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili, moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Naam, tukiendelea na taarifa hiyo, wakati mapigano yakizidi kuendelea, mabasi na treni zimeendelea kuwasili katika mji wa Lviv ulio magharibi mwa Ukraine. Watu wanaondoka katika nyumba zao, wanaacha vitu vyao na kwenda kutafuta pahala salama pa kujificha. BBC imefuatana na baadhi ya watu waliokimbia mapigano. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Vijana hawa wamefanya kazi usiku kucha na wanajaribu kumchekesha mama huyu. Wanamtania, wanamuuliza, je, huduma yetu imekuwaje? Tukuletee chai au kahawa? Vita hivi vimemwathiri kila mtu, wakongwe, vijana na wagonjwa pia. Hawa ni watoto yatima kutoka Kharkar. Wana mahitaji yao maalum kutokana na matatizo ya afya. Ni vigumu sana kuangalia dhiki wanayoipata. Vita vimeathiri kila kitu na kuwapa shida zaidi wale wanaowatunza watoto hawa.
Inasikitisha sana. Tunashambuliwa kwa mabomu tangu asubuhi hadi usiku. Wakati wote huu tumekuwa katika mahandaki kujikinga tusipigwe mabomu na watoto wote.
Haya ndiyo wanayokimbia, uharibifu wote ulioathiri hali ya utulivu na nidhamu ya maisha yaliyokuwa nayo. Hadi sasa watu milioni 1.5 wamekimbia. Basi hili linaelekea katika mpaka wa nchi ya Poland.
Tumechoka na mmeona jinsi watoto walivyokuwa. Wao pia wanataka utulivu, pahala pa kimya na wahisi wako salama kabisa. Watu wengi huniuliza kwa nini nafanya kazi hii. Nahisi kama nahitajika hapa.
Mwandishi wa BBC Fergal Keane amefuatana nao.
Jinsi vita hivi vinavyoendelea, maafa na athari kwa maisha ya binadamu yataendelea pia, awe mkubwa au mdogo. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba hali hii itaendelea kuwa hivi.
Tayari wamekuwa wakisafiri kwa saa 30 na bado kuna saa nyingi zaidi hadi kufika. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Tutakaporejea tutajaribu kuzungumza na wanafunzi wa chuo cha Sumy kilichopo Ukraine ambao wanajaribu kuondoka na kwenda nchini Urusi. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, tukiendelea kutizama mzozo unaoendelea huko nchini Ukraine, kwa sababu kuna Watanzania ambao wapo huko tunaambiwa na ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo Moscow umewataarifu wanafunzi wote wa Kitanzania ambao wako katika chuo cha taifa cha Sumy nchini Ukraine kuwa serikali imetengeneza njia salama ili waweze kupita. Tutarejea katika taarifa hiyo, tunajaribu kuungana na wanafunzi ambao wamekwama huko, lakini kwa sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Ufaransa limesema majeshi yake kupambana na wanamgambo wenye itikadi kali wamemuua Yahya Juaji ambaye ni kiongozi wa ngazi ya juu wa kundi la Al-Qaida la Islamic Maghrib. Juaji alikuwa anashughulika na fedha na usafirishaji katika kundi hilo. Juaji ambaye ni raia wa Algeria, pia akifahamika kama Abu Ammar al-Jazairi, aliuawa usiku wa Februari 25 kuamkia 26, takriban kilomita 160 kaskazini mwa Timbuktu, imesema taarifa ya jeshi. Afisa wa ngazi ya juu wa polisi wa Nigeria anayetuhumiwa kufanya kazi na mtandao wa dawa za kulevya amekana mashtaka dhidi yake. Naibu kamishna wa polisi Abba Kyari pamoja na maafisa wengine wanne wanatuhumiwa kuwahonga maafisa wa kupambana na dawa za kulevya wa Nigeria ili kuzuia vipimo vya cocaine vilivyokamatwa uwanja wa ndege. Mamlaka zinamtuhumu Bwana Kyari kwa kuhusika na mtandao unaofanya kazi kati ya Nigeria, Ethiopia na Brazil. Na Kenya imetangaza mlipuko wa ugonjwa wa homa ya manjano baada ya watu watatu kufariki dunia na wengine 15 kushukiwa kuambukizwa kwenye mji wa kaskazini wa Isiolo. Wizara ya Afya imesema imepeleka wataalam katika eneo hilo na kusema itatoa kipaumbele katika utoaji chanjo kwa kaunti kadhaa za jirani ambazo zimewekwa katika hali ya tahadhari. Na naibu rais wa Kenya William Ruto amesema ni juu ya wananchi wa Kenya kuamua kuhusu mvutano uliozuka kati ya rais na Rais Uhuru Kenyatta. Kwa karibu miaka 4 uhusiano wa kikazi kati ya William Ruto na Rais Kenyatta umekuwa wa kusuasua. Bwana Ruto amemtuhumu Rais Kenyatta kwa kubadili mwelekeo wa nchi baada ya kufikia mwafaka na hasimu wake wa kisiasa Raila Odinga. Rais Kenyatta pia aliamua kumuunga mkono Bwana Raila badala ya Ruto kwenye uchaguzi ujao. Bwana Ruto ambaye anawania urais mwaka huu amesema anataka kuirejesha Kenya kwenye mwelekeo unaofaa. Mapema nimezungumza naye na kwanza kumuuliza kwa nini anadhani anafaa kuwa rais.
Kufikia sasa utafiti wote unaonyesha kwamba mimi ndio front runner wa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na ni kwa sababu ya mambo matatu. Niko na plan ama agenda ya vile Kenya hii tunaweza kuipanga vizuri kuanzia chini, bottom up economic model. Namba ya pili, Wakenya wako na track record yangu, wanajua mi utendakazi wa William Ruto nikiwa mbunge, nikiwa waziri, nikiwa naibu wa rais, na wanaelewa ya kwamba naamini katika umoja ya Wakenya. Tayari tumejenga chama, the biggest party, chama kikubwa zaidi katika taifa letu la Kenya, na muungano wa vyama ambayo tayari ndio front runner katika hii uchaguzi.
Umezungumzia haya mambo matatu, lakini hilo moja la kuunganisha watu na hasa kisiasa, watu wakitizama wewe unagombana na rais wako, watu watakuamini vipi wakati wewe unagombana na rais na unasema unataka kuunganisha watu?
Mimi sigombani rais, tuko na maoni tofauti. Sisi, hii ni demokrasia. Demokrasia haimaanishi ya kwamba kama mimi niko na maoni tofauti na wewe ni ugomvi.
Rais ameamua anataka kupanga siasa, kushirikiana na watu wengine na vyama vidogo vidogo na vile anataka kuendesha. Mimi ninaamini katika kujenga siasa ama kupanga siasa kwa chama cha kitaifa, muungano wa kitaifa ambayo unaweza kuwaleta Wakenya wote pamoja, na pia kuwa na mpango wa kiuchumi ambayo inawaleta Wakenya wote pamoja.
Lakini ukitizama kulikuwa na kama ahadi ya Rais Kenyatta kukuunga mkono kwenye uchaguzi wa mwaka huu na badala yake ameamua kumuunga mkono Raila Odinga. Umejisikiaje ulivyosikia kwamba Uhuru Kenyatta hakuungi wewe mkono?
Nafikiri hilo swali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye angekuwa wa kujibu. Ni yeye ndiye alisema ya kwamba ataniunga mkono, na kwa hivyo kama alibadilisha maoni yake, pia yeye ni mtu mzima, na mtu mzima anasemekana anaweza kubadilisha mawazo. Mimi mahali nimeketi nilimuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta bila masharti yoyote. Hiyo ni uamuzi wake.
Lakini unajisikiaje kuona kama mtu umefanya naye kazi miaka yote hii na unaona kama amekusaliti?
Ni Wakenya wengi wanafikiria hivyo, lakini mimi mahali nimeketi ni kwamba nilikuwa nawania rais hata kabla sijakutana na Uhuru Kenyatta.
Inaonekana tofauti zenu za kisiasa zilijitokeza hasa baada ya Uhuru Kenyatta kukutana na Raila Odinga katika ile inayojulikana kama handshake. Kwa nini hiyo ilikusumbua sana na pengine ndio mwanzo wa matatizo yenu?
Shida ya handshake ni kwamba kulikuwa na utapeli mwingi na ukora mwingi, kwa sababu yale mambo ambayo tulikubaliana juu ya handshake yakawa ni tofauti kabisa na yale mambo yalitendeka.
Kwa unasema Rais Kenyatta alifanya vitu bila kukwambia,
Hatukukubaliana kwamba upinzani utasambaratika na serikali itasambaratika na itengenezwe kitu ambaye haieleweki kwamba ni upinzani imeingia serikali ama ni serikali imeingia upinzani. Hatukukubaliana haya mambo yote. So,
lakini handshake ilikuwa ya kuleta nchi pamoja.
lakini ilileta nchi pamoja, ilisambaratisha nchi, ilisambaratisha chama chetu cha Jubilee, ikasambaratisha chama cha upinzani, ikasambaratisha serikali yetu, ikasambaratisha Big Four, tukawa sote na hasara.
Wewe kama
Hiyo hasara tumepata, my friend, ni hasara kubwa.
naibu rais ulifanya nini kuhakikisha unarekebisha hali hiyo? Kwa sababu unataka kugombea urais
Nilimshauri rais in public and in private kwamba haya mambo hayakwendi vizuri. Hata wakati wa Bomas nilikuwa peke yangu haya maneno,
na hakusikia. Kwa nini uliamua kubaki serikalini kama unaona unafanya kazi na mtu ambaye hakusikilizi?
kwa sababu niliona wale walikuwa wananipangia njama eti niondoke kwa serikali. Ile serikali mimi sikuwa nimekuwa appointed na mtu yeyote. Hiyo majukumu nilikuwa nimepatiwa through an election like the president. So
Lakini Bwana Ruto, katika historia itaonekana kabisa Ruto alikuwa sehemu ya serikali ya Big Four iliyoshindwa kutekelezwa.
nakubali, lakini ndiyo sababu mimi sijakimbia kutoka maneno ya kutekeleza Big Four.
Kwa hiyo nawaambia Wakenya kwamba hawajafanikiwa kwa sababu rais wao alizuia mambo muhimu kutokea.
It's for them to make that judgment, sio mimi kusema, ni wao wenyewe wa Kenya wata historia ndio itadadisi kama kwamba ni nini ilifanyika.
William Ruto, naibu rais wa Kenya, huyo akizungumza nami mapema hii leo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Nilikuahidi kwamba tutazungumza na wanafunzi wa chuo kikuu cha Sumy kilichopo Ukraine ambao wamekwama, wanatakiwa kuvuka mpaka na kwenda Urusi ili waweze kwenda katika maeneo salama, lakini kwa bahati mbaya mawasiliano yetu na Ukraine yamekuwa magumu kidogo. Tutaendelea kuwatafuta kama si leo basi hata kesho. Lakini huu mzozo wa Ukraine umeonekana kugonga nyanja nyingi na kusababisha hata bei ya mafuta kuongezeka. Hali kadhalika na bei ya bidhaa mbalimbali pia zimepanda bei wakati mzozo huo ukiendelea. Tuungane sasa na mwandishi wa kitengo cha BBC Biashara Peter Mwangangi akiwa Kampala kutuarifu zaidi swala hili. Peter, karibu sana. Mataifa ya magharibi yameweka vikwazo kwa Urusi, lakini inaonekana dunia nzima inaumia sasa.
Kweli kabisa, vikwazo hivyo vilikisiwa kudhoofisha uchumi wa Urusi ili kumfanya Rais Putin kuwaza tena kuhusiana na vita dhidi ya Ukraine, lakini kufikia sasa ni kwamba athari zimeendelea kupatikana sio tu Urusi kwenyewe bali pia Uropa, Marekani na hata hapa barani Afrika. Kama leo tumeona kwamba bei za gesi ya kupikia nchini Kenya imepanda kwa zaidi ya 10% ikilinganishwa na wiki jana. Na kikubwa KIKEKE hapa kinachofanyika ni kwamba kama ulivyosema, bei ya bidhaa kama vile ngano, mafuta na gesi itaendelea kupanda, na kiini chake ni kwamba Urusi ni mzalishaji mkubwa sana wa mafuta na gesi duniani, ni wa pili katika uuzaji, na vilevile na nchi nyingi za Afrika zinategemea Urusi kupata bidhaa hiyo, na hivyo bidhaa hii wakati ambapo haipatikani sokoni, hitaji lake linaongezeka, lakini ule upatikanaji wa bidhaa hiyo unakuwa ni nadra. Kwa hivyo ile wanaita demand and supply inakuwa ni changamoto, na hivyo bei zinaendelea kupanda, na iwapo mzozo huu utaendelea kwa muda mrefu, basi tutapata kwamba athari hizi kwa uchumi zitaendelea kupatikana. Lakini Salim, kuna upande mwingine ambao ni mzuri, kwa sababu sasa kuna nchi ambazo zina ama watu wafanyabiashara tofauti wataanza kuwaza njia mbadala za kupata bidhaa hizi, na hapa barani Afrika, Nigeria, Angola, wazalishaji wa mafuta, na iwapo wataweza kutosheleza hitaji lililopo, basi huenda wakanufaika.
Na tumezungumzia vikwazo ambavyo vinatugusa hata sisi, lakini hii leo kuna vikwazo vingi vimewekwa, lakini vikwazo kwa mfano vya kampuni za fedha za Visa na Mastercard kuwekwa Urusi vinaathiri vipi kwanza raia wa kawaida wa Urusi, lakini pia watu kutoka mataifa yetu ambao wamekwama kule, ukimtumia pesa ataweza kuzitoa au itakuwaje?
Iwapo wewe ni mwanafunzi ambaye yuko Urusi ama mfanyabiashara ambaye yuko Urusi na benki ambayo ilikupa kadi ya Visa ama Mastercard iko nje ya Urusi, inamaanisha kwamba utakuwa na changamoto katika kupata fedha zako. Lakini iwapo kadi yako ilitolewa na benki ambazo ziko ndani ya Urusi, inamaanisha kwamba huenda ukaendelea kutumia kupata fedha zako kwa muda fulani, kwa sababu Benki Kuu ya Urusi imesema kwamba hilo linawezekana. Lakini kile ambacho hakitawezekana ni kufanya biashara kati ya Urusi na nchi nyingine, tuseme hapa Afrika ama kwingineko, kwa sababu sasa haiwezekani.
Naam.
Labda utumie njia mbadala, tuseme Union Pay ambayo inamilikiwa na nchi ya Uchina ama njia zingine mbadala.
Naam.
Lakini kwa sasa itakuwa ni changamoto sana kufanya biashara ama kupata fedha zako iwapo uko ndani ya Urusi.
Peter Mwangangi, moja kwa moja ukizungumza nasi kutoka mjini Kampala nchini Uganda. Asante sana kwa tathmini hiyo. Naam, mimi ni Salim Kikeke na nikwambie tu kwamba tutajaribu kuzungumza na wanafunzi ambao wamekwama nchini Ukraine, pengine kesho tukuletee. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na natakieni usiku mwema. Alamsiki.